Kwenye utajiri. Na usije ukakaa unawaza mawazo fulani hivi, yani mawazo fulani hivi, mimi kweli nitatoka, mimi hivi nilivyo, jamani, mnavyoniona. Hapana, waza mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwaze mambo ya chini chini, waza mambo makubwa kwamba mimi siku moja nitafika sehemu, siku moja nitakuwa mtu fulani tofauti kabisa. Haleluya. Shoga yangu, umeniona mimi nilivyo, umeniona sijui hivi mimi nitatoka, mimi kweli naweza, mimi kweli nikianzisha biashara nitaweza. Hapana, simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ukitumia bidii, ukifanya bidii kumtafuta, ukipata mtaji unaendelea. Amen. Anakuboost. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usipende kukaa hata muda mwingine unapanga mipango yako, unaanza kitu cha kwanza, shoga yangu hivi naiweza kweli? Ni mama nani? Mama sufuria, hii kweli naweza mwenzangu? Ambie mama sufuria akusaidie nini? Mwambie Mungu, je, baba yangu hii naweza? Jibizana naye. Haleluya. Unaanza kwanza mama sufuria, mama chibekete, mama kopo kopo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, lazima mpe Mungu nafasi. Tanguliza kwa Mungu kila mpango ambao uko mbele yako. Sababu wako wengine kwa ajili ya kuwa maono yako, unampelekea jambo kwamba mimi nataka kuwa fulani. Bwana, mimi nawaza kitu fulani. We hicho hata ukiwezi. We, mbona fulani yule, yaani anaanza kukuhesabia watu fulani. Mbona fulani yule ameshindwa? Mbona fulani yule ameshindwa? Itakuwa wewe unawezaje? Umesomea, una utaalamu. Haleluya. Kwa hiyo ataanza kukuvunja moyo, atakukatisha tamaa. Lakini Mungu tunapaswa tumkimbilie yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kuwa na bidii ya kufanya mambo yako, ndipo Mungu atasawazisha. Haleluya. Huwezi ukaniambia mtu ameenda zake kukaa, anaona mwenzake leo ni siku ya Jumapili, muda wa kwenda kanisani, anaenda kwa mama fulani, tena amebeba manguo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ili akapepeta umbea pale kwa jirani yake, yaani amebebelea nyumbani manguo, twende twende twende, anaenda kuyatua pale. Anasema mama nani leo umbea na kupepeta, baada aende kanisani akamtafute Mungu. Haleluya. Bidii yake yeye iko kwenye kuchapa miguu na njia. Yaani ndio katoka kwa huyu, kesho tena anaenda kwa huyu, kesho kutwa anaenda kwa huyu. Hivi tunaelekea wapi? Hawezi kufanikiwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, naomba uchukue hatua. Tazama kwamba yuko Mungu, amini yuko Mungu. Ukiwa na bidii ya kufanya jambo lolote, yeye anaweza. Kuwa na bidii kumtafuta, usione uvivu. Unafanya biashara ndogo ndogo, wewe endelea nayo. Mwambie Mungu, nataka uniinue, baba yangu uniinue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ni wa kwanza kupewa shida zetu. Tumtwike fadhaa zetu, tumtwike shida zetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes. Kwa hiyo ni jambo la msingi, jambo la msingi sana. Mungu apewe nafasi. Amen. Mungu apewe nafasi. Na siku zote yeye baba yetu anatuwazia mema. Amen. Mungu yeye hutuwazia mema, hatuwazii mabaya hata siku moja. Usije ukakata tamaa ukaanza kuwaza kusema, Mungu, kwa nini mimi umeniacha? Mbona hili jaribu limekuwa ni kubwa? Mbona hii changamoto imekuwa ni kubwa? Mungu yeye husimama kwa mema juu yako. Mungu anakuwazia wewe mema kila itwapo leo. Kila itwapo leo Mungu anawaza mema kwa ajili ya elimu yako. Mungu anawaza mema kwa ajili ya mipango yako. Mungu anawaza mema kwa ajili ya afya yako. Mungu anawaza mema kwa ajili ya kila jambo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Umelala, sema amen ya ushindi.
Amen.
Amen ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo Mungu anawaza mema juu yako. Wako watu leo anawaza kujinyonga, yaani achukue kanga ajitundike. Haleluya. Mtu anawaza kujitundika, anawaza kujiua, anywe sumu, basi bora nife tu kwa sababu changamoto zimenizidia. Hapana, sivyo ilivyo. Haleluya. Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo hupaswi kuwa na changamoto, hupaswi kuwa na wasiwasi, yote anayaweza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kile kitabu cha, tuangalie hapa ili tupungu, tusome kitabu cha Yeremia sura ile 29 mstari wa 11. Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 11. Tuone namna Mungu anavyotuambia. Yeye Mungu tuwazia mema, hawezi mabaya juu yetu. Amen. Ehe. Aliyeona naomba asome kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Nitasoma Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Amen. Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Aha. Amina. Inatosha kwanza. Amen. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Mungu wetu anajua anapotuwazia. Amen. Kila changamoto tunayoipitia Mungu wetu anajua. Yeye anakuwazia mema. Amen. Anachotaka umwamini tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachokitaka wewe ni kumwamini tu. Ukimwamini ndipo utaona mambo mazuri anayoyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Maanake hautakiwi uwe mbali na Mungu. Wewe muamini kwa sababu anakuwazia mema. Na tumeumbwa na Mungu. Amen. Leo mtu amepata jaribu dogo tu kwamba mtu haolewi, miaka inaenda, matiti haya yanaanza kulala. Bwana Yesu asifiwe. Matiti yanaanza kulala, hajapata mchumba. Wengine wanaita kubusti, wanachukua manyonyo yale masidiria makubwa analibusti, yaani linakuja kushingoni. Bwana Yesu asifiwe. Anaona sasa huu umri umeenda, ziwa na moja analititi analibusti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akilibusti anaona hii haitoshi, mbona sipati mchumba? Anajipitisha. Hata watu mtu akikuona unaniita, alo unaniita, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambia unaniita kaka? Hapana, sijakuita. Amen. Mungu anayajua anawazia watoto wake. Sasa mtu anatembea na story moja. Kuna mtu mmoja, mdada mmoja alienda China akatengeneza kuongeza kalio moja, kuongeza makalio yote. Sasa kitu cha ajabu ameongeza makalio.